Ndio baba mwenye familia, tutazungumza. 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 Mama Laima, kaa hapo. Kaa tuzungumze. Binti, unaweza ukatuambia historia yako kwa ufupi?
Ndio. Mimi ni yatima, sina baba wala mama. Alafu mimi pia ni kipofu.
Je, ulikuwa unaishi wapi na ulikuwa unakula wapi?
Mimi naishi jalalani. Chakula changu huwa nakula mitaani cha kuokota okota.
Kaka, mambo?
Poa.
Samahani, kwa nini unalia?
Nahitaji uwepo kutoka kwako, unaweza ukanisaidia?
Usijali, ongea.
Nisaidie kumtafuta mdogo wangu ambaye anaitwa Neema.
Sawa, nitakusaidia.
Umekunywa pombe.
Tina mdogo wangu, naomba unisamehe sana. Chanzo cha kunywa pombe ni yule binti Sara.
Ah, sawa kaka, kama ni wako utampata tu.
Sawa mdogo wangu, mimi ngoja nikapumzike.
Haya kaka, mimi ngoja nikafagie.
Sara mdogo wangu. We Sara. Njoo mara moja.
Abeka.
Fata kitu hicho tukatuongee. Sara mdogo wangu.
Abe kaka.
Nimezama kwenye shimo refu mbele kutoka mpaka niteleze.
Unamaanisha nini kaka?
Mdogo wangu Sara, leo usiku.
Kaka, mbona umetulia?
Hapana mdogo wangu, nitakwambia baadaye. Mgeni karibu.
Asante. Habari.
Salama, karibu.
Asante, nakuhitaji.
Mdogo wangu Sara, wewe msikilize mgeni mara moja.
Sawa.
Umesahau kiapo chetu? Unataka kutusaliti?
Hapana, siwezi nikawasaliti. Nilikuwa nataka kumwambia leo sintalala nyumbani.
Basi sawa, nakupa onyo la mwisho. Ukirudia tena.
Lala, maana wewe ni wifi yangu muda sio mrefu kwa kakangu Frenki.
Mama Laima, mke wangu.
Abe mume wangu.
Nakuhitaji mara moja.
Nakuja. Abe mume wangu.
Kaa hapa mara moja. Mama Laima, ni miaka takriban imeenda 5 tujapata mtoto. Naomba basi tupate mtoto mwingine kucheza na Laima.
Ni kweli mume wangu, lakini uzazi wa mpango ni mzuri. Tusubiri walau Laima afikishe miaka 10, tutapata mtoto mwingine.
Sawa mke wangu, nakuamini. Laima yuko wapi?
Yuko chumbani amelala.
Hadi muda huu amelala? Laima mwanangu. Laima.
Abe baba.
Njoo hapa mara moja. Marhaba.
Marhaba, jambo.
Jambo.
Laima mwanangu.
Abe baba.
Mbona leo hujaenda shule?
Baba, leo sijisikii vizuri, naumwa.
Unaumwa?
Ndio.
Mama Laima, naomba baadaye umpeleke kwenye vipimo ili tujue anasumbuliwa na nini.
Sawa mume wangu.
Sawa. Niletee begi basi mimi niwahi kazini.
Hamna shida.
Harakisha basi. We binti, we binti, amka. Mbona umelala hapa?
Na njaa.
Nyanyuka. Amka.
Anakaa wapi?
Mimi ndo baba mwenye familia, tutazungumza. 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 Mama Laima, kaa hapo. Kaa tuzungumze.
Binti, unaweza ukatuambia historia yako kwa ufupi?
Ndio. Mimi ni yatima, sina baba wala mama. Alafu mimi pia ni kipofu.
Je, ulikuwa unaishi wapi na ulikuwa unakula wapi?
Mimi naishi jalalani. Chakula changu huwa nakula mitaani cha kuokota okota.
Nitakusaidia na utakuwa mmoja kati ya familia yangu. Sawa?
Asante sana.
Haya, futa sasa machozi. Mama Rahima, huyu ni binadamu kama alivyo binadamu wengine. Naomba tumpende, tumthamini, na huyo mmoja wa familia yetu.
Wazazi wake walikuwa wapi kumpenda? Wewe ndio unakuja kuonesha huruma.
Kama hutanielewa kumtunza huyu mtoto, na mimi sitakuelewa kabisa. Naondoka, naenda kwenye mizunguko yangu.
Nyanyuka, kaa chini. Unaijua gharama yake?
Jione tu.
Sijui umeletwa kufanyaje huku ndani.
Baba na mama, mmeniachia mateso makubwa sana duniani. Najuta.